Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ, matumaini yangu uko poa. So leo nataka nikuletee update hii hapa ambayo hii bwana inahusiana na Tanasha, Zari pamoja na Mwijaku. Kuna update ambayo nilikuletea siku ya jana ambapo ile ilikuwa inahusiana na issue nzima ya Tanasha kuchukizwa na maneno ambayo ameyazungumza Mwijaku katika mitandao ya kijamii, ambapo yeye mwenyewe akasema kwamba atakuja amshtaki. Yani yuko katika hizo processes za kuhakikisha kwamba anamshtaki kwa sababu ya vitu alivyovizungumza vinahusiana na issue ambayo yeye mwenyewe ameikoti kwa kusema kwamba ni defamation of character. So hiyo ndo kesi ambayo itakuja kumkabili Mwijaku kwa mujibu wa Tanasha. So kitu ambacho kimehappen bwana, kumbe Mwijaku alikuwa ameoanisha story kama mbili hivi. Alikuwa alimzungumzia Zari, akamzungumzia na Tanasha, akawa compare yani in short. So ni kwamba yeye mwenyewe akasema kwamba Tanasha alivyokuja yeye kwa mujibu wake yeye mwenyewe Mwijaku, ambapo kitu ambacho hicho ndo kitu ambacho hata Tanasha mwenyewe amekipinga kusema kwamba Mwijaku alisema kwamba yeye aliwasiliana na Tanasha wakati anakuja Tanasha alimcheki Mwijaku na kumwambia kwamba anakuja, and then Mwijaku akajibu kusema kwamba unakuja kufanya nini, yani kuna sababu gani inayomleta Tanzania. So hicho ni kitu ambacho kwanza kabisa Tanasha mwenyewe amepinga kwamba na kusema kwamba hicho kitu si cha kweli, hana namba yake na wala hawajawahi hata kuzungumza zaidi ya kuingia live pamoja siku moja tu. So Mwijaku yeye mwenyewe aliendelea wakati anafanya hiyo interview akasema kwamba kwanza kabisa kipindi Tanasha anakuja alifanya makosa kwa sababu kitu alichokuja kufanya hakikuwa kinampa, alikuwa hageni chochote kutokana na ile safari yake ya kuja Tanzania, ambapo watu wakasema kwamba alikuja kwa ajili ya kumleta mtoto, lakini still yeye akasema kwamba yeye hakuna chochote alichogain ukilinganisha na Zari, kwa sababu yeye Tanasha alivyokuja akapandishwa kwenye majukwaa akaperform, na ni kitu ambacho kiukweli kwa yeye mwenyewe akitazama kama yeye msanii na management na kila kitu, kupandishwa Tanasha jukwaani kuperform bila mpango wowote, yeye kwake yeye Mwijaku amesema kwamba haikuwa sawa. Ukilinganisha na yani ni kama vile kwa hivyo vitendo vyote vilivyofanyika hapo, yeye mwenyewe Mwijaku amesema kwamba ni kama vile Tanasha ametumika. Kwa hiyo ni kwamba yeye mwenyewe Mwijaku akakazia na kusema kwamba Tanasha amekuja Tanzania kutumika na hajagaini chochote. So hicho ndio kitu ambacho yeye amesema, na pia vile vile akagusia issue nzima ya kulala kwamba Tanasha alisema kwamba alifanya interview Kenya akisema kwamba yeye alikuwa analala hotelini, lakini Mwijaku akasema kwamba Tanasha alionekana yuko chumbani kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo story ikawa imeishia hapo. Kwa yeye mwenyewe anasema kwamba kwa mujibu wake yeye mtu mwenye hekima akawa ameshaelewa kabisa kwamba nini kilikuwa kina happen. So ukichana hilo sasa, yeye mwenyewe Mwijaku alikuwa ana compare issue nzima ya kuja ujio wa Tanasha Tanzania na ujio wa Zari, akiwa anasema kwamba ujio wa Zari the Boss Lady Tanzania, Zari alikuja kufanya vitu tofauti sana ukilinganisha na Tanasha. Tanasha yeye alipandishwa stejini, lakini Zari alikuja kufanya endorsement deal. Na kweli hii issue ni kweli, kwa sababu kulikuwa kweli kuna picha zilisambaa zikimuonyesha Zari alivyokuja Tanzania alienda kufanya deal. Kuna deal alienda kusaini kwa ajili ya hizi pads ambazo zilikuwa zinauzwa kwa ile kampuni ilikuwa inamhitaji Zari the Boss Lady kwa ajili ya kwenda kusaini mkataba na vitu vingine kama hivyo. So ukiachana tu na issue nzima ya kuleta mtoto, watoto wake wale Princess Nillan, Princess Tiffah na Prince Nillan kwa Diamond Platnumz ku spend time na baba yao, lakini pia vile vile Zari alikuja kwa ajili ya kufanya hiyo endorsement deal. Na ni kweli kabisa, kama nakumbuka vizuri nilisha cover hiyo story kwamba Zari alivyokuja Bongo alikuja pia kwa ajili ya kufanya hiyo endorsement deal. Kulikuwa kuna pads, kulikuwa kuna kampuni nyingine tena nayo pia alikuja kusign nao mikataba kwa ajili ya kufanya kazi akiwa kama ambassador. Na baada ya kufanya hivyo, moja kwa moja Zari siku ile alikwenda pale Muhimbili kwa ajili katika ile wodi ya watoto na wazazi, yani ya wa mama na watoto katika ile wodi Zari alitoa msaada pale na vitu vingine kama hivyo. Ni kitu ambacho tumeona kwamba Zari alikuwa anafanya mara kwa mara charity work, huwaga anatoa sana misaada, na kwa hiyo alipomaliza tu kusaini ile deal moja kwa moja aliingia pale Muhimbili na kutoa misaada kwa watoto pale Muhimbili. So hicho ni kitu ambacho pia amekipoint Mwijaku na kusema kwamba ukiangalia Zari amefanya vitu vyote hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja Zari alivyokuja, alikuja kwanza kabisa kusaini mikataba na pia vile vile alikuja kujibrand.
Alikuja kwa ajili ya kutengeneza brand yake, yani kuipa value brand yake, tofauti kabisa na vitu ambavyo amekuja kufanya TANASHA, kwa sababu TANASHA tulimuona amepandishwa kwenye majukwaa. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo yeye mwenyewe MWIJAKU amevizungumza. So ni kwamba baada ya hiyo video kusambaa mitandaoni ni kwamba imeleta comment nyingi sana, lakini ukizingatia ndo hii hapa hii issue ambayo amezungumza hapo MWIJAKU ndio inakuja kuleta ku make sense pamoja na ile caption na ile picha ambayo ilikuwa imepigwa screenshot ya mawasiliano TANASHA akiwa amemtumia DM MWIJAKU kwamba ajiandae, anataka yupo mbioni kumshtaki kwa vitu ambavyo amevifanya, akidai kwamba kile kitu ambacho amekifanya ni cha uongo, amedanganywa kwa kupitia jina lake na ni issue ambayo ni nzito kidogo. Kwa hiyo yeye anafanya mchakato wa kumshtaki kwa sababu vitu vyote hivyo alivyozungumza MWIJAKU si vya kweli, kwa sababu TANASHA mwenyewe hata namba ya simu ya MWIJAKU hana, hawajawahi kuzungumza WhatsApp, kwa sababu katika hiyo interview ambayo amefanya hapo MWIJAKU alisema kwamba wanauaga wanapiga story WhatsApp na hata kipindi wakati anakuja waliwasiliana. Kwa hiyo TANASHA amekaa na hivyo vitu na akasema kwamba atamshtaki kwa kosa la defamation of character. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini sasa comment baada ya hii video kusambaa mitandaoni kumekuwa na maoni mengi sana. Maoni yamekuwa mengi sana. Comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hivi vitu ambavyo amezungumza MWIJAKU kusema kwamba Zari alikuja hapa kwa purpose fulani, lakini TANASHA amekuja hapa kutumika. So huyu hapa anaitwa Karoli Price ameandika kwamba inakuhusu nini? Ulikuwa unataka akuletee wewe? Mwanaume mdomo begi kama bakuli. Ameandika hivyo. Huyu anaitwa Karoli Price. Huyu hapa anaitwa Trendy Kids TZ ameandika kwamba kwa mara ya kwanza nimekubaliana na MWIJAKU. Huyu hapa mwingine anaitwa DM Fernando ameandika kwamba sijawahi kumkubali huyu jamaa kwa ushakunaku wake. Jacqueline Clemency ameandika kwamba asante MWIJAKU, umejua kunifurahisha. Kuna mtu hapa anaitwa Hamidi Brazilian ameandika kwamba alivyoenda Element hapo sawa, angemkatalia. Alivyokataa dai kama vile alivyokataa dai kwenye ufunguzi wake wa albamu Kenya na EP yake. So ni kwamba hiki kitu ambacho amezungumza hapa huyu mwanadada anaitwa Hamid D Brazilian ni kitu cha kweli kabisa, ni kitu cha kweli kabisa kwa sababu kama unakumbuka vizuri au kama hiki kitu kilikupita, ni kwamba kwa kipindi kile ambacho TANASHA alikuwa anazindua EP yake ambapo alienda kuzindua kule Kenya, ni kwamba Diamond Platnumz alikwenda kule, lakini ghafla alirudi akidai kwamba kulikuwa kuna emergency, lakini kitu ambacho kilikuwa kimehappen ni kwamba management zilikuwa zimeshindwana. Management zilikuwa zimeshindwana kwa sababu Diamond ilitakiwa awepo pale afanye kama special appearance, pia vile vile afanye performance kwa ajili ya kuboost EP ya TANASHA, lakini management ya Diamond Platnumz ilikuwa inadai malipo, yani ilikuwa inadai malipo, lakini wenyewe walifikiria kwamba itakuwa kama favor, yani Diamond Platnumz angemfanyia TANASHA favor kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anamsupport kwa vile alikuwa ni baby mama wake, lakini Diamond ilibidi asepe, asifanye hata ile special appearance kwa sababu ilikuwa tayari yeye ni msanii mkubwa, anatakiwa alipwe, hata kama akitokea tu sehemu anatakiwa alipwe. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimehappen. Kwa hiyo moja kwa moja ilikuwa ni issue ambayo ilishindikana. So hicho ndo kitu ambacho huyu aligusia na kusema kwamba na yeye pia TANASHA ilitakiwa akatae, agome kutokea katika ile party ambayo iliandaliwa pale Element na Diamond Platnumz, kama the way vile ambavyo TANASHA alifanyiwa kipindi anazindua EP yake. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo hii hapa, hili ni kosa la management, kwa sababu management ilitakiwa iwe na msimamo the same way ilivyokuwa na msimamo management ya Diamond Platnumz. Msanii wao hawezi akatokea sehemu bila kulipwa. Kwa hiyo the same applies pia kwa TANASHA, na yeye pia asingetokea Element mpaka alipwe. Lakini unless labda hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kama TANASHA alitokea pale Element kulikuwa kuna malipo, basi alikuwa yuko sahihi, lakini kama alikuwa hakuna malipo, basi atakuwa kidogo amepotea, kwa sababu ukitazama Diamond aligoma kuwa pia kwenye EP yake kwa sababu hakukuwa na mikataba. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Je, wewe unazungumziaje hili swala? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update zaidi. Make sure una subscribe kwa ajili ya update zaidi.